Niliona nisiende mahali pazuri na watoto wangu, pale nilete mali yangu kidogo iweze kusaidia jamii hapa kuinua kanisa. Nashukuru Mheshimiwa Malulu, ingawaje ako na mazishi, na ningependa tumruhusu yeye aende aseme pole kwa niaba yetu, na nimshukuru kwa sababu tulikuwa na yeye hapa, tukawa na Washali, tukawa na Shinali ambaye pia wao ni waanzilishi. Father, itakuwa ni heshima kubwa sana kuweka kumbukumbu la wale walianzisha kanisa hii. Hata sio sisi, wale wazee walifikiria, wale wamama walifikiria, muweke wao katika ile usemi ya kwamba wao ndio wamefikiria. Na mimi nashukuru kwa sababu watu wengi sana hukemea nyumbani wakishafika Nairobi. Hii sehemu ya Malava watu hupenda kujenga Malava. Professionals ya Waluhya from mahali popote nimekaa, the Kabras people wanapenda kujenga nyumbani, na hiyo ni pongezi kwa wao. Kuna watu wengi sana, vile mnavyojua, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni ya Wakenya, watu ya Malava. So wakati mnasema mlipatiwa huyu mama PS, hapana. Hii ilikuwa haki ya watu ya Malava, kwa sababu watu Kabras wakisema yes, yes, hawa ni yes. Lakini ile kitu tu nataka kuuliza hawa Kabras, kwa nini nyinyi pelekawa kura? Ha? Nusu ilienda sijui wapi, kona gani, nusu ikapanda mlima. We wanted, na mimi naomba hivi wabunge wa Magharibi, nafikiri tukienda hapo mbele, cheo ambaye tumepata ya PS ipande iwe CS hapo mbele. Mnajua Angatia alikuwa hapa, the late Angatia alikuwa hapa kama waziri wa education na nafikiri health, na Moi alimpenda sana. Sasa juzi nilipokuwa bosa ananiuliza tufuate ile Biblia inasema kwamba tupende majirani wetu. Ndio maana nimesimama hapa kama jirani kwamba watu ya Malava na sisi tuwe kitu kimoja, tuende mbele, tuende mbele. Na vile nilitembelea rafiki yangu huyu kijana anaitwa Nyoro, nikamlazimisha, nilitaka kupima imani yake kama ni ya Ukristo. Kamuuliza kama anaweza kutembea na mimi magharibi, na ilikuwa jana, na akasema hiyo ni lazima, hata ukitaka ujue ninakwambia ukweli, tulale Eldoret. So alipokuja Eldoret nikajua sherehe ya leo itafaulu, na mimi niko na hakika hiyo shamba tunanunua, tutazinunua leo ziishe. Mimi nauliza wewe Father kwamba hii kanisa tutalijenga, na sio mamlaka inajenga kanisa. Msidanganywe na mtu kwamba ukiwa MCA, ukiwa president, ukiwa nani utajenga kanisa. Kanisa inajengwa na imani. Roho ya mtu inaweza kufanya kitu ikawa kitu ya maana. So mimi nataka kuwaweka moyo kwamba hii kanisa itakamilika. Wacha tujivunie hii kanisa hapo mbele kwamba tulikuwa waanzilishi, na vile mmeona mhubiri wa leo, na mimi nataka sana tumpigie makofi. Is the only father anahubiri, anaimba, anaunganisha hii, hata yale ya kusema kwa Kiluhya unacheka tu. Mnajua nyinyi mmefanya mpaka huyu Ndindi Nyoro amekuwa Mluhya kwa sababu amekuwa akicheka tu kwa kila mtu unasikia. And I'm very happy kwa sababu ukabila Kenya imeisha, sio? Nyoro amejivunia nyimbo za Kiluhya.
Vile alikuwa anasikia huyu father akisema, siku sitaelewa. Na mimi naomba tutembee pamoja tukiwa jamii. Waluhya bayanza mirembe. Na hiyo watu ya Kabras nikiwatazama sana, hawa ni wanani tu. Hebu mpige makofi ya kuwa jamii moja. So nashukuru huyu Fred Gana ametoka huko ng'ambo, nikaona hii dollars ambayo alitoa ng'ambo ikuja hapa Shiome. Sio ni hiyo ni maneno nzuri. Nimeona Shinali. Najua Shinali ni tajiri tu, ni vile tu atakaki kusema. Lakini mimi mwenyewe ndio najua. Simpigie makofi. Benjamin Washiali, mnajua amekuwa kiongozi wetu, na mimi nashukuru kwa sababu ako na maono ya kwenda mbali. Kwa hivyo nataka kupeana ahadi tatu. Ahadi ya kwanza, tutanunua shamba ikamilike. Ahadi ya pili, tutajenga hii jengo, na ningeuliza father na wale wanasimamia, msijenge kanisa hafifu. Tuanzishe kanisa ambaye tutaitarajia iwe na sifa katika parish mpya ya sehemu hii. Jambo la mwisho ni huyu mhubiri. Hata nauliza, kuna wazee wangu wa kutoka nyumbani pale, nataka mchukue namba ya huyu mhubiri aje kule nyumbani aweze kuhubiria watu. Niko na katekista anaitwa Thomas, yuko hapa. Ningetaka utachukua namba ya yule Kisito, nafikiri Kisito, yule mtu alikuwa anafanya namna hii, si mnajua yeye akileta hiyo mahubiri kwa Wakalenjin, naamini sisi zote tutaenda mbinguni na Mungu atatusamehe. Na kwa sababu umehubiri vizuri Father, na umekuza roho zetu, na nataka uhubirie watu wengi, nataka nikupe shilingi 50,000. Atamsindikiza na 10,000. Asante sana. The reason ni kwa sababu gani nimefanya hivyo, huyu father amehubiri vizuri sana. And I'm telling you father, umehubiri vizuri. Ulikuwa unahitaji muda mrefu ili maneno yako na ninakualika tarehe 26. Nitaongea na wazee wangu, hata kama una gari nitakutumia helicopter. Ha? Na mimi naomba hao watu ya Shome hapa, hata nitawatumia basi moja mkuje kule nyumbani. Nataka tushirikiane. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Alafu tukitoka hapo tuweke ushirikiano, tupeleke Murang'a kwa Ndindi Nyoro. Ama namna gani? Lakini nalabaluya balan mnaniona mnafikiri sasa uno wewe ni sisi queen. Malala murienda. Wewe ni sisi na mwetawe. Nawaambia maneno. I want the success ya hii kanisa tuhusike naye, na vile nimesema na nimetaja Father, na naomba Mheshimiwa Malulu, naomba Mheshimiwa Benjamin Ben Shinali na Fred Gana, kabla rais hajaomba nafasi ya pili, lazima tuombe yeye aje hapa angalie ile kazi. Malulu nakuonya. Laura nakuonya.
So that 2027, Bakabarasi. Hii kura tunapiganga kidogo inaenda huko. Na huyo mtu hawezi kuja hata kanisa siku moja. Ni umundu shina uno. Yayanza maandamano. Ni umundu kweli? Sasa mtu ukifika wakati ya harambee ati maandamano. Ikifika wakati ya kujenga kanisa maandamano. Nyinyi watu ya Kabras mnataka maandamano ama mnataka kujenga Kabras? Mnataka kujenga Kabras? Kabras inajengwa na maandamano? Ndio unaona Malulu anatutafuta. Manye Malulu walula. Wamanya. So kama Malulu anataka maendeleo, we want to say Kenya ijengwe. Mawe haiwezi kujengwa kwa kutupa. Mawe inajengwa kwa foundation. Hii maneno ya kutupa mawe, shetani afanye namna gani? Na ashindwe kabisa, sio? Na Father ama amehubiri vizuri. Huko Nandi tunasema ukitaka kukaa na jirani, kaa na Kabras. Sisi Kabras wanasema shetani ne? Si mnaimba, hebu muimbe hiyo wimbo. Hebu tusimame ndio tualike huyu.